Hii ni sehemu ya 10 msikilizaji, tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri itoyo Yatapita Tu, ambapo sehemu ya 11 itakuwa ndio mwisho kabisa wa simulizi yetu. Katika sehemu ya 9 tulikuwa tumeishia pale ambapo Jana Jafet akiwa dukani anafanya mauzo yake, ndipo alikuja mteja. Mteja huyo akamemwagia unga unga Jafet machoni. Jafet akabaka na kohoa, unga ule ulikuwa na sumu kali sana, ulimpalia ukamkereketa, hakuchukua muda alianguka chini. Kilichoendelea msikilizaji, nitakujuza katika sehemu hii hapa ya 10 ya simulizi yetu nzuri itoyo Yatapita Tu. Mtunzi akiwa ni Mamu Mahud, director na kusimulia YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677 062 012. SMX hapo, hii ni Android application inapatikana pale Play Store, huko na kunapata simulizi mpaka mwisho kabisa. Na mwisho wa simulizi katika SMX hapo inakuwa inaanza simulizi inayokwenda kwa jina la Wakuntu. Ni baada ya kucheki simulizi ya Uswahilini kule pande za kigodoro cha mtaa, maisha yalivyokuwa, uvigagulo wa kutisha wa Mbeya na Washambenga wa hatari. Lakini leo safari tunakwenda katika jamii zile zinazoishi maisha ya kizamani sana, jamii zile za kichifu na utawala wa kichifu na vitu kama hivyo. Ni katika kijiji kimoja ambacho kinapatikana maeneo ambayo yana asili ya ujangwa. Yaani ukicheki kijiji kile ala sehemu yote inabaki kuonekana kama kuna mti basi ni ile miti ya miiba tu. Ni maisha fulani vya amazing sana. Nitakupa dondoo kamili katika sehemu inayofuata msikilizaji, sehemu ya 11 mwishoni kabisa. Kama sio mwanzo, nitakupasha habari kidogo juu ya simulizi inayokwenda kwa jina la Wakuntu. Utajua nini ambacho nakwenda kuongelea katika simulizi hiyo. Tuende pamoja sasa katika sehemu ya 10 msikilizaji, na usikose sehemu ya 11 utakaopata dondoo ya simulizi ya Wakuntu. Tunaendelea tulipokuwa tumeishia. Karibu. Msaidizi wake dukani anakuja kumwangalia bosi wake huyo Jafet, anamkuta amelala chini kimya. Hapo alishtuka ndipo kama amemsogelea na kujaribu kumwamsha, lakini hakuamka. Alikauka kwa haraka sana. Jenole akatoka nje ya duka na kupiga kelele kwa wenzia wengine wenye maduka yao karibu, kujaribu kama wangeweza kupata hata msaada wote ule. Baada ya muda mfupi kweli watu walikusanyika pale kuangalia nini kimetokea. Ndipo akakuta hali halisi kwamba Jafet yupo chini kimya. Kuna ambao walikuwa wameanza kumpepea na wengine wakawa wameanza kujitihada za kumwaisha hospitali walau hata kupata matibabu. Walimfikisha kweli mpaka hospitali, ndipo madaktari na manesi wakawa wamethibitisha kwamba amefika kama amepoteza maisha. Sitofahamu ilitanda kwa kila mtu aliyekuwepo hapo, hakuna aliyekuwa ameamini. Kijana yule msaidizi wa Jafet dukani ilibidi aende nyumbani kwa bosi wake huyo kutoa taarifa. Alimkuta bibi Nura akiwa ndo anapaki gari aingie ndani, ametoka kazini. Kijana huyo akashindwa hata namna ya kuweza kuanza kumwambia. Kiza, kuna nini? Mbona umekuja hapa? Bosi wako amekutuma au? Bosi amepata matatizo, hali yake sio nzuri, yupo hospitali. Unasemaje wewe? Amepata shida gani tena jamani? Sawa, twende pata kwenye gari langu hapa, twende. Mmempeleka hospitali gani badala ya kumleta kule kwetu? Tulimpeleka karibu na pale kazini Shem. Nuru akiwa hataki hata kupumzika mara baada tu ya kutoka kazini, ikabidi tena waondoke na kwenda huko hospitali. Alidanganywa kwamba mumewe hali ni mbaya, lakini kumbe ameshapoteza maisha kabisa. Nuru kufika ndipo alikuwa amewakuta watu wengi, umoja wa watu wenye maduka eneo lile wakiwa wako nje. Waliomfahamu Nuru kama mke wa Jafet kumuona tu alikuwa ameanza kumsogelea na kumpa pole. Nuru alielewa kilichotokea sasa. Kwanza alikuwa anataka kufika mahali hapo alipo mumewe ili ajue chanzo nini. Alifikishwa kwa daktari aliyekuwa amempokea Jafet na akamwambia kwamba inaonyesha kwamba alikuwa amepewa sumu kali sana na nyingine ilimpalia. Nuru alifika mpaka mahali ambapo mwili wa mumeo ulikuwa umehifadhiwa. Hapo binti ndipo sasa alikuwa anahisi uchungu. Aliangua kilio mpaka akapoteza fahamu kabisa. Baada ya masaa mawili kupita ndipo taarifa zikawa zimewafikia nyumbani kwa Mr. and Mrs. Amili, wakajua kilichotokea. Hakuna aliyeamini. Haraka walikuwa wamefika nyumbani kumwahi binti yao Nuru kwa tatizo lile kubwa ambalo lilikuwa limetokea. Ilikuwa ni ngumu kwa watu kuamini, lakini kadri masaa yalivyokuwa yanazidi kwenda sasa watu waliamini kuwa kweli Jafet ameshapoteza maisha. Taratibu zote zilikamilishwa na siku iliyokuwa imefuata Jafet alifanyiwa mazishi na kumwacha mkewe Nuru ambaye alikuwa mjamzito na huku akiumwa kutokana na mshtuko aliokuwa ameupata. Nuru ilibidi ahamie kurudi kukaa nyumbani kwao kama mjane, hata kazini alisimama kabisa kwenda. Binti alikuwa ni mtu wa kulia kila kukicha na ghafla tu alikuwa amejeruhiwa moyo wake. Awatunaye kama mkwe katika familia na wifi pekee kwa bibie Nuru, na pia alirudi nyumbani kwa wakwe zake kwa muda kukaa na Nuru ili kujaribu kumfariji katika wakati ule mgumu.
Awetu alikuwa akimfariji wa kila pamoja na kulala pamoja, ndipo walau hata Nuru kwa kiasi fulani hivi alianza kukaa sawa kwa muda. Baada ya miezi 6, hatimaye kweli siku zilienda na ilipita miezi 6. Hapo Bi Nuru alimaliza eda yake na kuendelea na kazi zake, japo alikuwa ameanza kuchoka kutokana na hali yake. Upande wa Bibi Sara naye pia alikuwa amechoka zaidi, kwani ndo alikuwa ameingia miezi ile ya mwishoni kabisa, hivyo yeye ndo alikuwa amechoka zaidi. Hali ile ikamfurahisha Amili Junior kadri alivyokuwa akimtazama Sarafina na hali aliyokuwepo nayo, alijawa na furaha sana. Basi siku hiyo Junior akiwa zake ofisini kwake anazungumza na Sarafina kwa njia ya video call, mara akafika babake Mr. Amili. Junior kamekata simu haraka sana kumpokea babake huyo. Karibu baba, heshima yako. Marhaba kijana wangu, pole na majukumu mheshimiwa. Asante baba. Kuna jambo nilikuwa nataka kukuambia lakini matatizo haya yalikuwa yametokea ikawa ni ngumu, ila sasa maisha acha yaendelee. Junior anatakiwa kuoa mke mwingine ili tuongeze familia. Mlitengana na Awetu kwa muda, alikuwa pale nyumbani akiwa anamhudumia wifi yake. Sasa nawaza abakie pale pale kwanza, wewe huku uoe mke mwingine. Junior alitabasamu, maana hicho ndicho ambacho babake alikuwa anamwambia yeye, tayari alikuwa ameshampata huyo mwanamke mwingine. Baba, sikutegemea kama eti utakuwa unaniwazia mwanao furaha kiasi hicho. Ni ngumu sana kukaa bila mtoto mimi. Hicho unachokisema baba nitakifanya tena sio siku nyingi, hivi karibuni tu. Wacha, unataka kuniambia kwamba umeshapata mwanamke mwingine au? Junior kaisi aibu hata kumuelezea babake. Naambie wewe ni kijana wangu bwana, mimi ni babako, mwanaume mwenzako. Nishapitia huko mimi. Baba, ni kweli naye mwanamke mwingine japo tumewahi, ila imetokea. Hakuna jinsi, yule binti kwa sababu ni mjamzito na imebakiza mwezi mmoja atajifungue. Wow, hongera kidume changu, huo ndo wanaume, yani umedhihirisha kwamba wewe kweli ni dume la mbegu. Sasa mimi nina wazo hapa. Wazo gani baba? Ungefunga naye ndoa unaonaje? Maana ndoa ya pili waga hainaga mambo mengi, ungemuoa tu kisha anajifungua mko pamoja. Ni kweli baba, lakini sioni sababu ya kuweza kumfanyia hivyo. Awetu ni mke wangu ambaye ninayempenda sana, nikamuoa kwa heshima hivyo, naye pia nitamuoa kwa heshima, harusi tu ya kueleweka tu. Nadhani kwamba tuache ajifungue. Sawa, mimi nakubaliana pia. Hongera kijana wangu. Vipi, utahitaji wazazi wako tumuone au? Sio mbaya baba, ila tusubiri akishajifungua nitaenda kumuona. Atawafahamu, japo kuna kitu ambacho nahitaji kufanya sasa. Sijui kama itawezekana. Kitu gani hicho? Sitaki watu wafahamu ili kwa sasa hivi mpaka pale ambapo tutakapo tumefika kufunga ndoa. Na wewe mwanamke, hili swala la kwamba eti ana mimba atajifungua, sihitaji watu kabisa juu kwa sasa. Sawa, kama ni hivyo haina shida, na itakuwa hivyo. Wakaendelea kuzungumza yao pale, na ndipo Junior akamwagiza baba yake chakula, akala, akafurahi kweli kweli. Amili alikuwa ameshindwa kujizuia. Mr. Miller akashindwa kujizuia furaha aliyokuwa nayo, na ndipo naye karudi nyumbani kumweleza mkewe Plate kila kitu. Plate akashangaa sana. Jamani, kwa nini Junior amefanya hivi mapema hii jamani? Haya kuhusu hayo itakuwaje? Tuache kwanza huyo mwanamke akishajifungua basi ataambiwa tu ukweli. Junior atamuoa mke mdogo. Awetu anahitaji uvumilivu kama ambao mimi nilikuwa nimepitia miaka mingi iliyopita. Na mimi ni mwanamke jasiri na atalimudu kabisa hili. Alijisema Plate hakufurahishwa kabisa na habari zile za kwamba eti kijana wake ameshapata mwanamke mwingine tayari pia na ujauzito. Basi siku zikaendelea kwenda mpaka hatimaye ulifika muda bibi Sarafina kujifungua. Sarafina alibahatika kupata salama salmini mtoto wa kiume. Ilikuwa ni furaha isiyokuwa na kifani kwa Junior. Alimpa taarifa zile babake na wote walikuwa wameungana katika furaha ile. Mr. Billy baada ya kupata taarifa zile naye akamueleza mkewe Plate, na ndipo akawa amejiandaa kwa ajili ya kwenda hospitali kumuona mjukuu wa huyo mgeni. Walikwenda duka la nguo na vitu vya watoto, akawa amechagua akanunua vitu vyenye thamani ya milioni 3. Hizo ni zawadi tu za utangulizi kwa mjukuu wa huyo. Plate, hatimaye tumezeeka pamoja na mke wangu mpaka leo hii tumepata mjukuu. Ni kweli mume wangu, tumepitia mazuri na mabaya yaliyotuumiza, lakini hatimaye yamepita kwa upande wetu na sasa hivi tumezeeka pamoja. Walizungumza Amiri na mke huyo akiwa wako njiani kwenda kumuona mjukuu wao aliyekuwa amezaliwa. Wakati huo Bibi Sarafina alikuwa yuko wodini katika hospitali kubwa na alikuwa amekaa wodi nzuri yenye kila kitu. Binti alikuwa na mama yake wodini hapo. Hatimaye mwanangu, umejifungua salama na mtoto mzuri jamani, kafanana sana na wewe. Afadhali hata kafanana na mimi, maana sijui ingekuwaje. Unamaanisha nini?
Kwa nini ulikuwa na mashaka huyu mtoto sio wa Junior? Huo ndio kweli mama, nimemua Jafeti kwa mengi sana. Ndiye mwenye ujauzito. Alikuwa Jafeti mwanaume wangu wa asili pale nikiwa na mhitaji. Nilipokuwa nimesidaliza ujauzito wiki mbili za kwanza ndipo nikaa nimezidi kujisogeza kwa Junior mpaka nikatembea naye. Sio mbaya kubwa, anajua kwamba ni wake na wamefanana. Nami ujue kwamba nilikuwa nahisi hichi kitu, sema sikutaka hata kuuliza. Ndugu zake hawajui, si ndio? Na sitaki wajue kwa sasa hivi mpaka anikabidhi ninachotaka. Maana ile familia wananifahamu kupitia wakati ule wa kesi. Nilikuwa nimemsia asiseme, hajawaambia, na ndio maana sikutaka hata tuende ile hospitali ya Gombwe. Ila yote kwa yote, Junior kaniambia kwamba leo kuna surprise kaniandalia atanifanyia. Naamini kweli ananipenda. Wacha we, itakuwa mahela hayo. Bi Anima alifurahi akaendelea kumbembeleza mjukuu wake huyo. Lakini eneo la nje walifika Mr. and Mrs. Ameli wakiwa na walinzi wao waliokuwa wamebeba zawadi kama zote. Judy yupo ofisini ila amesema kwamba tukifika hapa twende wodi ya wazazi, yupo huko chumba namba 5, anaitwa Sarafina. Sawa mke wangu. Walikwenda wazazi hao wakaelekezwa mpaka sehemu husika. Kufika soko chumba namba 5 ndipo wakamkuta Anima akiwa na binti yake Sara, huku mtoto amelala pembeni. Walishangaa mahasimu wa muda mrefu sana leo wamekutana uso kwa macho. Pretty Pose likamwisha, hata Anima na binti yake walibaki wakiwa na shangao kufahamu kama wazazi wa Junior wangefika pale. Kumbe ndo surprise ilikuwa ameandaa Junior kwa bibi Sarafina. Kazi wanayo bana. Ngoja waisome namba hapa. Nini kitatokea msikilizaji? Kaka kutulia. Tukimaliza simulizi itakuwa na simulizi na kwenda kwa jina la Wakuntu. Nimekuambia katika sehemu ya bonus track ya 11 nitakupa dondoo ya simulizi ya Wakuntu kwamba nini kinakwenda kutokea ndani ya simulizi ya Wakuntu kwa uzuri kabisa. Endelea kubaki na mimi katika sehemu ya 10 kujua nini kiliendelea. Twende pamoja msikilizaji. Pretty Pose lilimwisha. Hata Anima na binti yake walibaki wanashangaa tu na kufahamu kama wazazi wa Junior wangeweza kufika pale. Kumbe ndo surprise aliyokuwa ameandaa Junior kwa bibi ya Sarafina. Bi Anima alimsogelea Pleti kwa jazba akataka kumpiga, lakini Mr. Mili aliwahi na kumshika mkono Anima kumzuia asilete vurugu. Kwa nini mnanifuatafuata nyie katika maisha yangu? Mmekuja kufuata nini hapa? Sijakufuata wewe. Tulikuja kumuona mjukuu wetu tukaambiwa kwamba yupo katika wodi hii. Hatukutegemea kama mtakuwepo nyie, na isiwe hiki ninachokiona kwa hakika. Preti alitoka nje na hata Mr. Amiri pia, ndipo kufika nje kwanza wakampigia simu Junior. Halo, huyo mwanamke wako yupo wapi? Ndiye huyo ambaye tumemkuta wodi namba 5? Ndio mama, kwani kuna shida? Jibu swali, ndiye huyu Sara tuliyemkuta ndo huyu mwanamke uliyezaa naye? Hapana mama, anaitwa Sarafina na nilikuwa nimemwacha wodi hiyo. Subiri basi nimpigie simu aje kuwafuata hapo. Sawa, mpigie simu, maana tuliyoyakuta huko aisee. Hiyo wodi namba 5 sitaki hata kuamini kabisa. Wakati huo Sara alikuwa amebaki wodi na mama yake mpaka nguvu ya kusema ilikuwa aliipata bibi Sara. Mama, mbona tumeumbuka jamani, mchana kweupe. Sijui hata itakuwaje jamani. Wewe si uliniambia kwamba wazazi wa Junior hawajui chochote kile? Mama, sikujua kama Junior alikuwa amewaambia huenda ndo surprise ambayo anataka kutufanyia leo, si ndio? Amenikwaza sana jamani, tena sana. Mara simu ya bibi Sara iliita ndipo akamepokea. Hello mpenzi. Upo wodi namba ngapi? Si ile ile ambayo nilikuwa nimekuacha au? Oho mpenzi, kumbe watu walikuwa wengi leo, walikuwa wamekuja kujifungua hospitali hii, hivyo nimeruhusiwa, nipo nyumbani sasa hivi. Oh, basi ungeniambia maana ndio ambazo wangu ujue. Nisamehe sana, sikujua, nilikuwa nataka tu nikutumia ujumbe nikishafika nikapumzika. Ila hata hivyo sidhani kabisa kama ni wakati sahihi wa watu kuja kumuona mtoto jamani, bado mapema sana. Hao sio watu Sarafina, bali ni wazazi wangu. Ni wakati wa ndugu zangu kumjua mjukuu wao. Sawa basi, nitakuambia tu nikiwa nimekaa sawa. Nipe walau wiki moja. Okay sawa, haina shida. Junior alikata simu na ndipo akampigia babake. Halo baba, samahani sana, asikujua kumbe amesharuhusiwa yupo nyumbani, yani mmehangaika wazazi wangu. Haya sawa basi, utatupeleka huko nyumbani au utupe maelekezo? Anadhani nitawapeleka tu kwa sasa hivi, rudini nyumbani, samahani sana kwa usumbufu Sawa baba, usijali. Mr. Mili alipokata simu ndipo akamwambia mkewe. Ha. Unaona, kumbe amesharuhusiwa, inasemekana kwamba leo amekuja watu wengi sana kujifungua hapa. So kwa hiyo tunaenda huko nyumbani alipo au? Hapana, akasema kwamba atatupeleka tu kwa sasa hivi, turudi nyumbani tu.
Afadhali tuende nyumbani tu, maana nimechefukwa kumuona huyu mwanamke. Au umenileta hapa kusudi Amili ili nimuone tu huyu Anima wako? Mmekumbukana wanandoa wa zamani eti? Mke wangu mimi sikujua kabisa kama yuko hapa. Ni Julia ndiye ambaye alisema kwamba tuje ward nambari 5. Achana nao. Na wachukia kiasi kwamba kitendo cha kumuona tu Anima nimekerekwa vibaya sana mume wangu. Basi mke wangu tuende nyumbani, Kuwa na amani kabisa, utu uzima una yote aliyoyafanya Anima, hata ingelikuwa kichaa hawezi kabisa kumkubali tena. Wakaondoka zao huku wakiwa wanaamini kwamba wale waliokuwa wamewakuta sio wahusika wao. Sara akaamua kutumia njia ya kusema ameruhusiwa ili walau kuwafanya wazazi wasiamini kama ni wao. Bi Anima alirudi wodini kule kwa mwanae na kumwambia, nimewafuatilia wameshaondoka kweli. Mwanangu, huna bambamba ise, yaani umejua kucheza na akili yao. Unasema mengi kwaje? Sasa hapa kabla hawajatushikia tufanye kazi. Hata kwa madawa ise. Sasa hivi nipo tayari, mambo yashaanza kuharibika kabisa, kengele hatari imeshalia tu, makini kucheza na akili ya Junior. Sasa cha kufanya hapa mama, nitafutie limbwata ya maana, nimpe huyu bwana huyu atupatie hela na hati ya nyumba yetu waliokuwa wamechukua kutoka kwa baba yake, ndio, na bibi yangu mimi Sara. Ili hata kama wakijaga kujua hiyo ameshachelewa. So dakta mwanangu, yaani hapa sasa tutumie silaha, maana umetumia uwezo wako mwanangu, si haba, umeweza hapo padogo palipobakia tutumie silaha. Sawa mama, yaani hapa cha kufanya sasa, hebu tuondoke. Junior atapita nyumbani usiku, hivyo inatakiwa tuondoke atukute tukiwa tuko nyumbani. Ajue kama nimeruhusiwa, mwite daktari wangu hapa haraka nimwambie. Sawa mwanangu. Bi Anima alitoka sasa akamfuata daktari aliyekuwa anamtizama Sara ili waombe wenyewe kuruhusiwa. Upande wa nyumbani bibi Awetu alikuwa yuko zake jikoni akiandaa chakula, ndipo mara akaliona gari la wazazi wakiwa wanarudi. Bibie alitoka mpaka eneo la gari walikuwa mpaka na kuwasalimia. Karibuni wazazi wangu, habari za huko mtokako? Ah, salama tu mwanangu, uchovu. Haya basi nikupokee pochi. Awetu akampokea mama wake huyo pochi akameingia ndani. Lakini wakati wanaingia ndani alikumbuka kwamba alipoangaza kwenye kioo alishangaa kuona ndani ya gari kuna kama kuna zawadi za mtoto mchanga. Akajiuliza Nuru amejifungua vipi? Binti Nyamaza alipofikisha pochi ndani akawa amekumbuka mama mkwe wake, naye akaelekea chumbani kwake kuchukua simu. Haraka kama mpigia wifi yake Nuru. Halo wifi, uko sawa? Ya ndio nipo sawa tu wifi yangu. Uchovu tu, miezi miwili iliyobakia hii naona kama vile mwaka. Ah, pole sana, utakuwa sawa tu wifi yangu. Nikupikia nini leo? Ah, bora hata unikaangie tu vichips hivi okay. Na kachumbali nipate na kanyama laini hivi. Nilijua tu penda chips wewe. Basi kitoto chetu kitakuja na mishavu hiyo. Jamani, walicheka wote na kisha Wetu akawa amekata simu. Wifi Nuru yupo sawa. Sasa vile vitu vya mtoto ni vya nani? Akajiuliza bibi ya Wetu pasina kupata majibu. Alisikumia, maana yeye tatizo linalomuuma ni kukosa mtoto. Sasa akiona vitu vinavyohusiana na masuala ya mtoto anajikuta tu machozi yanamtoka. Mawazo yalifika mbali sana. Najua Junior ipo siku ataoa mke mwingine ili tuwapate watoto. Sijui nitakuwa na maumivu kiasi gani pale ambapo nitakapokuwa nimeona amebeba mtoto wao. E Mungu, ni wewe tu ndiye ambaye utakaweza kunifuta ya machozi na si binadamu. Nitaumia sana mimi. Nimeona hizo nguo na vitu vya mtoto, mwili umenisisimka jamani. Ah. Alijisemea wetu huku machozi yakiwa yanamtoka. Basi majira ya jioni Sara alikuwa zake nyumbani. Walifanikiwa kuweza kuruhusiwa mchana. Mara akafika mama yake akiwa na dawa kwenye kikopo. Mwanangu, nimehangaika hatimaye nimepata. Hili mbwata mwanangu, itumie haraka sana kabla mambo hayajaharibika. Kwanza iweke mlangoni, weka mnuizi pale kwamba akipita tu hapa Junior, mwana wa pleti, akili yake ivurugike na kusikiliza wewe tu. Sema na kushika sikio ya Junior mwana wa pleti, nisikie mimi tu kile ninachokwambia. Kikuingia akilini, kama wazazi wako watakuambia mengine, na ziba sikio lako lisisikie. Sawa mama. Kweli Sara hakupoteza muda wakati mama yake akiwa anashughulika na mtoto, naye alikuwa ameanza kufanya kazi yake hiyo. Wote walichangamka mama na mwana. Baada ya nusu saa kweli alifika Mheshimiwa Junior Amili Gumbo na kuingia ndani humo. Alimkuta Sarafina akiwa amekaa na mtoto kalala pembeni. Junior alihisi furaha ambayo haielezeki. Alisogea na kumbeba mwanae huyo. Karibu ulimwenguni mwanangu wa kwanza kabisa. Nafikiria jina zuri sana la kukupa.
Ngoja nishauriane na bibi hapa na babu yako, nitakupatia jina zuri sana kwa ajili yako mwanangu. Kisha Junior akamtazama Sara ambaye alionekanika kuwa ni mtu aliyekuwa amechoka sana. Haikuwa na haja ya wewe kuwahi kurudi nyumbani, naona bado upo sawa. Hapana, uzazi sio lele mama mpenzi wangu. Kumtoa mtoto kilo 3.5 sio mchezo my love. Pole na hongera, kesho nitaagiza viletu hapa vitu vya mtoto, bembe yake, kitanda chake na vingine tu utaniambia pia. Natafuta zawadi kwa ajili yako. Lakini sioni kila ninayopata naona kabisa kwamba ni ndogo, haiendani kwa hili kubwa ambalo unifanyia. Asa nataka uchague wewe mwenyewe zawadi uitakayo na mimi nitakupatia. Asante Junior kwa kunipa cheo hiki, japo nipe muda niweze kufikiria hiyo zawadi. Junior hamu haikumuisha, hakutamani kuondoka. Alijikuta akivutiwa kukaa na kumwangalia mtoto yule mchanga. Asa upande wa nyumbani, bibi ya Nuru alirudi akiwa anakula chakula kile ambacho Awetu alikuwa amemwandalia. Asante wifi, yani aise umetoa vizuri hatari kweli kweli. Haya, kula kijacho aridhike. Nuru akafurahi, lakini akiwa na mtazama Awetu mara kwa mara aligundua kama vile hayupo sawa hivi. Maiwi, upo sawa kweli? Au kuna jambo? Hebu niambie tu, yani kati ya watu ambao wapo upande wako ni mimi hapa mmoja wapo. Awetu, tuna imani sana juu yako kwa wema wako, ucha Mungu wako. Ipo siku tu kwamba atatenda, na si binadamu ndio ambao tunashindwa kutibu hilo tatizo, lakini yupo Mungu asiyeshindwa, na akitaka kitu kiwe kabisa basi kinakuwa. Unaingia mwezini kama usemavyo, ila ni mji wa mimba ndio ambao una shida. Ipo siku tu Mungu atasawazisha, usiwe mnyonge na kuomba mami. Mimi kama ujuavyo kazi yangu, hivyo mtoto huyu hapa nikishajifungua muda mwingi atakuwa yuko na wewe. Utamwona ni mwanao, atakuliwaza tu kwa namna fulani hivyo, huku tukiwa tunasubiri kudra za Mwenyezi Mungu. Asante sana wifi yangu mwenye upendo, nafarijika sana. Lakini naomba kuuliza, kuna vitu vya mtoto nimeviona kwenye gari la mama na baba wakati narudi, je, ni vya kwako? Tena ni vya rangi ya blue, bahari na nyeupe. Naona kama shangaa, maana hajui hayo. Akaona kabisa kwamba mfariji kwanza wetu. Ujue wazazi walikuwa wanataka tufanye baby shower, lakini mimi sikutaka. Alafu kila mara nikawa namwambia shangazi kwamba nakutana na mijusi kwenye gari mara sijui kazini. Ananiambia kwamba eti nitajifungua mtoto wa kiume. Basi huenda imani zao ndo maana wamenunulia mimi kabisa vitu. Awetu alijikuta walau sana nafsi kama imetulia tu kwa maelezo yale ya Nuru, lakini binti Nuru alikuwa anajiuliza maswali mengi kichwani mwake, akaona wa kuyajibu ni wazazi wao hao. Usiku majira ya saa 2 Nuru alipomwona Awetu yupo bize, alikuwa akiwasimamia wasichana wa kazi kuandaa chakula, ndipo kama ametumia muda huo kwenda chumbani kwa wazazi hao. Aligonga akaruhusiwa na kuingia, akawakuta wote shangazi na mjomba wake. Shikamoni, marhaba, habari za kazi na lini utapumzika mwanangu? Shangazi, jamani, hospitali ndo sehemu salama kwangu na ndipo kazini kwangu. Hata nikae nyumbani siku nikiumwa mtanikimbiza hospitali. Sasa kwa nini siwe tu huko huko ili kama ikitokea iwe rahisi nitafanya tu kazi mpaka dakika ya mwisho. Aya, tunakuombea mwanangu. Samahani shangazi na mjomba, eti vile vitu vipo kwenye gari lenu nimeviona ni vya nani? Yaani tulichukia mpaka tukarudi navyo. Inatakiwa ujue sasa hivi, lakini chunga usimwambie wetu. Junior kuna mwanamke amezaa naye. Sasa tulikuwa tunaenda huko hospitali, kufika si tukawakuta mahasimu wetu wale Sara na mama yake, ile wodi ambayo tulikuwa tumeambiwa. Jamani, nikachukia sana. Bahati kumbe huyo mkwe wetu akawa amesharuhusiwa tayari. Nuru alishangaa akajikuta akiwa anakumbuka maneno ya hayati mume wake. Aliwahi kumwambia kwamba msihi Junior awe makini na wanawake, kwani kwa sasa hivi ni mheshimiwa, wengi watakuwa na malengo yao. Shangazi, hebu tufanye tukutane na huyo mwanamke aliyezaa na kaka. Kwa nini mwelekezo wodi namba husika alafu eti mfike mkute mtu ambaye ni adui? Hapo hapo mwambie kwamba eti alikuwa ameruhusiwa. Inaingia akilini. Kwa nini hakusema mapema kwamba ameruhusiwa bali mpaka eti nyinyi mlipokuwa mmefika? Sara alitaka karibu kwa babangu na mamangu akashindwa. Mnadhani kwamba anashindwa kupitia kwa Junior? Namsubiri leo kaka Junior hapa, ana maswali yangu ya kujibu, nijiridhishe. Aliongea Nuru kisha kama ametoka chumbani humo. Hata Amiri na mke wake sasa wakawa wamebaki wanatazamana kwamba kwa nini Nuru alikuwa amewaza hilo jambo ambalo hata wao pia hawakuzania na hata halijawaingia akilini.
Wasomi sana ndivyo walivyo. Nuru msomi masters ipo kichwani mwake. Sasa atataka maelezo marefu, ila wasiwasi wake tu ni ile familia sasa hawana uwezo wa kuweza kuja kwetu. Ukiangalia Alfredi hayupo. Aliongea Pleti hata Amila kamekubali. Lakini kumbe kauli ambayo Nuru aliwahi kuambiwa na mume wake juu ya Junior ndio ambayo ilimpa binti wasiwasi na machale akamemcheza. Sasa itakuwaje? Bana, tuendelee kucheki msikilizaji, ile sehemu ya 10 ya msimu wa pili simulizi yetu tamu kweli kweli na kwenda kwa jina la Yatapita Tu. Mwishoni mwa simulizi hii tutakuwa na simulizi mpya iitwayo Wakuntu. Hilo ni kabila fulani hivi, takudokezea linahusu nini katika sehemu ya 11. Tunaendelea sehemu ya 10 kumalizia simulizi yetu hii. Tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa. Sehemu ya 11 itakuwa ndio mwisho pia wa simulizi tamu kweli kweli. Yatapita Tu, endelea kubaki na mimi. Nuru alikaa akimsubiria Junior kwani alikuwa na desturi ya kila siku anafika nyumbani kumuona mkewe Awetu, hivyo alijua lazima tutakuja. Lakini siku ile ilikuwa tofauti, Junior kufika pale nyumbani hata Awetu mwenyewe alishangaa. Nuru akaendelea kumsubiri nje, ndipo mara alitoka Awetu. Wifi, leo umewasiliana na kakako? Nampigia simu apokei. Labda majukumu leo mengi, hata mwenyewe sijawasiliana naye. Lakini nawaza urudi nyumbani kwako wifi. Ndoa inajengwa kwa ukaribu wa wanandoa. Nafahamu ile wifi yangu, lakini nawe pia ni muhimu sana kwangu. Nimeahidi kukaa na wewe mpaka pale utakapokuwa umejifungua, hivyo nitavumilia tu. Hata hivyo umekuwa faraja kubwa sana kwangu. Tokea aniache mume wangu Jafeti, umekuwa pamoja na mimi Awetu. Wewe ni mwanamke mwenye upendo wa kipekee sana. Sawa, twende ndani tukapumzike, lakini nadhani kwamba leo Junior hawezi kuja hadi sasa hivi. Akakubali akaingia ndani na hakutaka hata kumwambia Awetu kwamba naye pia alikuwa akimsubiri Junior kwa hamu sana. Basi siku iliyofuata asubuhi kiasi cha saa 1 hivi ndipo Mheshimiwa Junior akiwa nyumbani kwake mara alisikia hodi za gari na mara akasikia geti likifunguliwa na mlinzi. Alimtazama kwa dirishani kama amegundua ni gari la mkewe, kwa maana ni Awetu ndiye ambaye alikuwa amekuja asubuhi asubuhi. Oh, natakiwa kuwa saa mke wangu asijue chochote kile kinachoendelea. Ni kweli nina furaha, lakini natakiwa kuizuia mbele ya mke wangu Awetu. Alijisemea Junior, ndipo haraka sana kama ameingia bafuni kuoga, kwa alijua kwamba mkewe anaweza kuingia mpaka ndani. Kwa alipotoka kuoga ndipo kama amemkuta mkewe akiwa amekaa kitandani. Mmango jana kabisa nikapata wasiwasi, upo mzima lakini? Ya, nipo mzima, uchovu kipenzi. Haya, njoo mke wangu, nimekukumbuka sana. Na mimi pia nimerudi kwa muda mpaka wifi akijifungua ndipo nitakwenda tena kukaa naye. Hata hivyo mke wangu na upendo sana. Yaani tokea Danuru apate matatizo ukawa tayari kabisa kwenda kukaa naye na kuacha ndoa yako. Ni moyo wa kipekee sana mama. Ni ndugu wa mume wangu, ilikuwa lazima nifanye hivyo. Nimependa boga na ua lake. Asante sana mke wangu. Leo naomba ruhusa nikague maduka yako, kuna vitu ambavyo nitachukua pia. Haina haja ya ruhusa, ni maduka yako pia. Wakati wowote utakao unaruhusiwa kufika. Akafurahi ndipo kama mkumbatia mume wake hadi ilikuwa imepelekea kujikuta akiwa ameangukia katika huba zito sana. Sasa upande wa bibi Sara siku hiyo akiwa zake nyumbani kuna mgeni alifika. Mgeni huyo alikuwa ni mtaalamu mahali ambapo mama yake alikuwa amekwenda kuchukua limbwata. Nimemfanyia vile ambavyo umetoa maelekezo, sasa sijui itaanza kufanya kazi kwa wakati gani. Ni pale tutakaporudi tena huku kwako, basi atasahau yote ya kule na kile ambacho wewe utakuwa umekinuizia basi ndicho kitakachoanza kuwepo katika akili yake. Sawa, lakini nimekuita leo hapa, nataka unifanyie nimpendeze machoni mwake kuliko mkewe. Yaani kuanzia sasa hivi mimi ndo anione kama vile mke wake, anione kama lulu machoni mwake. Sawa, kila kitu kinawezekana, nipo hapa kwa ajili ya kazi. Sara alifurahi, ni alikuwa anataka kuhakikisha kwamba anamteka Junior kila upande ili apate kutimiza kile anachokitaka kwa haraka sana. Majira ya mchana Mheshimiwa Junior alikuwa yuko ofisini, ndipo mara alifika mdogo wake ambaye ni Dr. Nuru. Junior alifurahi kumuona dada yake huyo, akainuka na kumkaribisha. Pole sana mdogo wangu. Na kuona umechoka lakini sio baya. Tunatarajia furaha. Dua zizidi tu kakaangu. Na wewe hongera sana kwa kupata mtoto. Asante, ila wetu hajui si ndio? Naanzaje kumwambia kitu kama hichi? Siwezi, ila mimi kama wifi nahitaji kuweza kumuona mtoto wetu. Na ni kweli, lakini alisema kwa sasa hivi mtoto ni mdogo sana, hivyo tumpe muda kidogo. Muda gani? Hawa wanaojifungua na watoto wanatizamwaje? Nataka kumuona mimi, ni daktari, nahitaji mwanetu nihakikishe kwamba yuko salama. Okay, sawa, sitaki kukwaza dadangu, tutaenda mchana huu. Na hapo ndipo nakupendea kakaangu.
Na kujua wewe ukitaka kitu acha kabisa yani. Wakafurahi hapo ambapo walikuwa wameagiza chakula wakala, na walipomaliza ndipo wakapanda safari kuelekea nyumbani kwa kina Sara. Walipofika honi ilipigwa kwani Junior huwaga anaingia mpaka ndani ya geti ndipo anashuka. Na huwaga akienda nyumbani kwa Sara huenda na dereva wake ambaye pia ni rafiki yake Kesi. Basi kufika walikuwa wameingia mpaka ndani, ndipo bibi Nuru alianza kuhisi harufu ya moshi moshi hivi udi udi, lakini akajiziba pua na kitambaa. Walimkuta mama Sara Bi Anima akiwa yuko mezani. Karibuni jamani, kumbe umekuja sasa hivi? Ya, nimemleta dadangu hapa, huyu kaja kumuona mwanae. Wapo chumbani si ndio? Ndio, lakini mama Kachanga alikuwa anaoga, wacha nikamwangalia, subirini hapo sebuleni. Bi Anima akaenda haraka chumbani, ndipo kufika akamkuta Sara akiwa amekaa kitandani na mwanae. Mheshimiwa akaja na dada yake, sasa sijui anakufahamu. Dada yake yupi huyo? Nadhani ni mtoto wa Samila. Maana uso kama Samila mara Pasco hata sielewi. Ila anacheza hapo hapo. Ni Nuru huyo. Na ananifahamu vizuri sana. Sasa itakuwaje kuona? Mama, kumbuka mtaalamu ametuambia kwamba Junior akiingia tena humu ndani kwa dawa itafanya kazi, hivyo hataweza kabisa kumtetea hata kama akifanya fujo na akinitibua na mkatakata. Subiri na hasira nao mbaya kweli kweli. Alijibu Sara, kisha kama ameamua kutoka kujitoa mhanga mbele ya bibi Nuru uso kwa uso. Awetu siku alikwenda katika maduka mbalimbali ya mumewe kama kutembelea wafanyakazi wao na kujua changamoto mbalimbali walizokuwa wanakutana nazo. Awetu licha ya kuwa mke wa mheshimiwa mbunge, lakini alikuwa haringi. Binti alikuwa mcheshi kusalimiana na watu tokea anashuka kwenye gari mpaka anaingia dukani. Basi Awetu akiwa dukani hapo, mara alimuona bibi mmoja hivi ambaye alikuwa akitembea na fimbo huku akiwa anaombaomba. Bibi yule aliingia pale dukani, lakini wafanyakazi wa dukani pale wakawa wanamfukuza. Tokeni nyie ndo wachawi wenyewe. Tokeni nyie ndo wachawi wenyewe, si hatulogeki sisi. Aliongea kijana mmoja wa dukani pale, lakini Awetu yeye hakupendezwa na lile. Awetu ndipo akawa ametoka eneo la nje. Jamani, msifanye hivyo, msimfukuze namna hii. Huyu akija mpeni hata chakula. Anaonekana na shida, hebu acheni mawazo yenu. Kuanzia sasa hivi bibi, naomba uwe unapita hapa dukani wakupe chakula, bili nitalipa mimi. Yule bibi aliinama chini akamshika Awetu miguu. Asante sana, asante mjukuu wangu, asante sana, ubarikiwe na Mungu kwa wema na utu wako. Na kuombea Mungu akujalie zaidi na zaidi, asante sana. Alishukuru yule bibi ambaye alionekanika kuwa na njaa sana na uchovu. Ilibidi vijana wa dukani wamnunulie bibi chakula na alikula akamaliza kwa haraka sana. Kama haitoshi, Awetu akampatia shilingi 30,000 za nauli huko aendako. Ile bibi hakuacha kushukuru, akashika mikono ya Awetu na kuibusu. Japo alikuwa mchafu, lakini Awetu hakujali, akaruhusu mikono yake ishikwe. Bibi yule alipomaliza akaondoka zake, huku bibi Awetu anamtazama tu, na kisha akawasisitiza vijana wale kuwa wanampa chakula kila apitapo pale na kisha waandike bili. Nuru alishangaa kumuona Sara yule ambaye alikuwa anamfahamu yeye. Ah, kumbe ni wewe. Sijui kwa nini nilikuwa na wasiwasi, ulikuja kwa babangu ukaona haitoshi sababu ya mia kwa kakaangu, mjalana wewe. Nuru, chunga mdomo wako. Usitake nikuvuruge unipe kesi ya kumjeruhi mama na mtoto wake tumboni. Asema nataka nini katika familia yetu? Nuru ndipo alimtizama kakake Junior na kumwambia, huyu sio mwanamke, ana lake anataka. Aliwahi kuja na kusababisha kesi kwa babangu. Junior alikuwa kimya tu ameduaa, ni kama vile mtu ambaye hayupo sawa. Nuru akashangaa mpaka kama ameanza kumtikisa, lakini wapi. Junior alikuwa kama mjinga fulani hivi, haelewi kitu yani. Sara akamsogelea Junior na kumsemesha, baby, kaa chini upumzike. Junior kuambiwa vile kweli alikaa chini, na maana kwamba sasa ni kama alikuwa anamsikiliza Sara na si mdogo wake Nuru. Sara ndipo akamsogelea Nuru na kumsukuma. Binti na hali yake aliyokuwa amekuja nayo alijigonga mlangoni na kuanguka chini. Nuru akapiga kelele maana alikuwa anahisi maumivu ambayo hayana mfano wake. Sara akamtazama mama yake na kutaka mwambie nini cha kufanya. Anima alimpa ishara kwamba wamuue. Sara na mama yake walimsogelea Nuru na kuanza kumnyonga kwa sababu ameshawajua kwamba ni wao kabla hajapeleka taarifa kwa wazazi. Wakati huo Junior alikuwa chini amepoteza fahamu, hakuwa sawa kabisa. Nuru alipiga kelele mpaka zikamfikia Kesi ambaye alikuwa yuko eneo la nje ndani ya gari. Kesi ilibidi asogee huko akiita, "Mheshimiwa, kwema, mheshimiwa, pana shida gani?" Lakini hakujibiwa na wala hata hakusikia tena sauti ya Nuru. Bana. Kesi alipata uoga baada ya kimya kutawala. Hata alipotaka kujua usalama upoje, kidume alisukuma mlango kwa nguvu akafanikiwa kuingia pale sebuleni. Lakini ile anaingia tu, mara akashtukia amepigwa na kitu kizito kichwani mpaka kaanguka, damu zikamiminika puani na mdomoni. Kumbe wakati ule Kesi amesimama nje anaulizia hali ya usalama, walikuwa wamemuona kupitia dirishani, na ndipo Bi Anima akachukua chuma kizito na kusimama nyuma ya mlango ili akiingia tu ampige nacho, na kweli akafanikiwa.
Wakati huo hata Nuru alikuwa ametulia tuli, haijulikani wakati wanamnyonga alipona ula. Bi Anima alibaki anatazama na binti yake. Sara, tumeua wawili, sasa tunafanya nini? Mama, kwanza tumtoe Junior hapa, tumkamfungie chumbani asije kuamka hapa akakuta hii hali. Alafu nampigia simu ile kijana aliyenifanyia kazi ya kumua Jafet, atafika hapa haraka sana na kuchukua email akaitupilia msituni. Sawa, tufanye haraka. Mama Bi Anima alimvuta Junior mpaka katika chumba kimojawapo ndani na kumfungia kabisa, na kisha Sara ndipo akawa ameshika simu na kumpigia kijana wake. Baada ya nusu saa tu kijana alifika akiwa na mwenzake kupitia geti la upande wa nyuma ya nyumba. Wakambeba Nuru na Kesi kuwapandisha katika gari waliokuwa wamekuja nalo, kisha wakawa wameondoka sasa kuwapeleka msituni kama alivyokuwa ameambiwa. Bi Anima alibaki akiwa anafanya fanya usafi sebleni pale kupaweka sawa kama vile hakuna kitu kilichotokea. Samira, safi sana. Mwanao naye anakufuata ulipo. Hatimaye ile familia wataumia sana. Atabaki hasimu wangu mkubwa ni Plate. Naye pia nikishamaliza ndipo nitakuwa na amani. Kuwa na utajiri huku Plate bado mzima haitakuwa furaha kwangu hata kidogo. Alijisema Bi Anima hakuwa na wasiwasi hata kidogo, kwani alikuwa ametekeleza mipango ambayo aliipanga tokea akiwa na mume Alfred. Sara alikwenda kwa Junior haraka sana, akawa anampaka dawa ambazo alikuwa ameachiwa na mganga wao kuhakikisha kwamba anaiteka akili ya Junior siku hadi siku. Dawa ilitakiwa aitumie kwa muda wa siku 3, lakini Sara yeye aliamua kuimaliza yote kwa siku moja, akiamini kwamba Junior atazidi kumsikiliza kile atakacho. Baada ya kama masaa mawili ndipo Junior alipata fahamu, akajikuta akiwa amelala kitandani. Pembeni yake alikuwepo Sara akiwa amembeba mtoto. Imekuwaje? Mbona kama nilipitwa na usingizi wa ajabu sana? Pole sana mpenzi, hata mimi nilikuwa nashangaa tu ghafla ndipo ikabidi sasa nikulete huku chumbani upumzike. Junior alijikuta sasa akumbuki chochote kile cha nyuma kichwani mwake, alikuwa anamkumbuka Sara tu. Alisahau hata kama yeye ni mbunge, ana mke, hilo yeye alikuwa hajui kabisa. Sara, mbona sipo sawa? Nahisi kama vile kuna kitu lakini sijui ni kitu gani. Kwa nini mpenzi? Kwa nini unajisikiaje? Sipo sawa? Alijibu Junior, kisha kichwa tena kilianza kumuuma mpaka akamepoteza fahamu kwa mara nyingine tena. Sara hakuwa na wasiwasi, alijua kwamba ataamka tu na atazungumza naye, ambapo nia yake ampe hati ya nyumba yao ile ya Mheshimiwa Gombe pamoja na pesa. Baada ya masaa matatu kupita ndipo kijana yule mfanyakazi wa Sara walifika nje kabisa ya mji palipokuwa na msitu. Waliingia mpaka msituni kule mpaka mahali ambapo gari ilikuwa haipiti, ndipo nao pia wakasimamisha sasa kuwashusha Nuru pamoja na Kesi. Waliambiwa wakifika wahakikishe kwamba wamepoteza maisha, lakini wao kwa kuwa njia nzima walikuwa kimya, wakajua lazima tu atakuwa ameshauawa. Hivyo waliwatupa katika sehemu ambayo ilikuwa na maporomoko, wakaangukia mbali kabisa. Walipomaliza hapo walikimbia haraka kabla hawajaonwa, wakaondoka zao. Kishindo kile cha gongo kilimwamsha Nuru, kumbe bahati ilikuwa bado ni mzima. Nuru alihisi maumivu yasiyokuwa na mfano wake. Binti kwa mishikeshike aliyokuwa mkutana nao, chupa ilivunjika sasa ilimlazimu kujifungua kabla ya wakati wake. Nuru akapiga kelele na hapakuwa na mtu hata kumpa msaada. Kelele zile kwa kuwa eneo lile lilikuwa ni msituni, ikawa rahisi sauti ile kufika mbali, ndipo ilifika katika kibanda kimoja hivi. Katika kibanda hicho alikuwa akiishi bibi mmoja maskini sana alionekanika kula yake tu mpaka kuvaa kwake ilikuwa ni kwa tabu sana. Bibi yule alikuwa akiishi na mtu mmoja tu mzima, lakini alikuwa ni mgonjwa wa kulala tu, hana nguvu ya kuamka kama kapata mshtuko hivi. Bibi aliposikia kelele zile ndipo akawa ameinuka na haraka kama amezifuata. Kwa kuwa bibi yule alikuwa ni mwenyeji katika msitu ule, aliweza kuelewa apite wapi ili afike kelele zile kuzifuata mwelekeo ilipokuwa inatoka sauti ile. Alitembea kiasi dakika 15 ndipo akawa amefika mahali na kumkuta binti Nuru akiwa kimya. Alipiga kelele mpaka sauti ilikauka huku akiwa anaelekea kujifungua. Bibi yule alishangaa, ndipo kuna matawi ya miti fulani hivi aliyachuma na kumnusisha Nuru akiamini kama ni mzima basi ataamka. Kwani Nuru alikuwa kimya kutokana na kuchoka huku akiwa amelegea, nguvu zimemwisha. Bibi yule hakupoteza muda akamsaidia kumkanda Nuru tumboni akimtaka naye ajitahidi kusukuma mtoto mpaka binti akafanikiwa kutoa mtoto. Muda ulikuwa haujatimia, pamoja na misukosuko aliyopitia Nuru ilipelekea mtoto yule kuwa wa bahati mbaya. Hakulia wala kujitikisa. Nuru alipata uchungu hauelezeki, lakini alishindwa tena kulia kwa sauti kwani mpaka nguvu zilimwisha, akapoteza fahamu kwa mara nyingine tena. Bibi yule akamsogelea Kesi, akamnusisha majani ya matawi yale aliyokuwa ameyachuma kuona naye kama ni mzima au la. Bahati Kesi naye kumbe alikuwa mzima, hivyo alipiga chafya na kufumbua macho. Kesi kuamka ndipo alikuta hapo sehemu ile, pia akashangaa kumuona Nuru akiwa katika hali ile na ametapaka damu. Bibi, tuko wapi hapa? Mara ya mwisho nilipigwa kichwani, sijui hata nini kimetokea. Mbona hata mimi sijui, ila nimesikia sauti ya huyu mwali hapa akilia sana, ndipo nikaa nimeifuata.
Amejifungua lakini sio bahati yake. Kesi pozi likamwisha mpaka machozi yakamtoka. Wale watu ni wabaya sana. Sijui hata mheshimiwa atakuwepo kwenye hali gani huko alipo. Ayote hayo yataendelea, lakini kwa sasa hivi tumwangalie kwanza huyu hali yake. Jikaze umbebe tuende napokaa mimi nikampatie dawa. Sawa. Kesi naye hakuwa mzima sana, lakini kama mwanaume alijikaza akambeba Nuru, na walipokuwa wameondoka wote pamoja na bibi yule walifika nyumbani. Hapo ndipo akamemlaza Nuru pale nje, kisha akaanza kuchuma majani fulani hivi akayaponda na kumwekea Nuru. Nyingine aliponda ponda na akaikamua kwa mikono yake ili Nuru akiamka basi anywe. Kuna dawa nyingine alikuwa ameweka kwenye ndoo akampatia Kesi na kumwambia kwamba azunguke nyuma ya banda lao akajimwagie maji ili akae sawa. Haijulikani ni kwa nini bibi yule alikuwa ameishi msituni na alikuwa katika mazingira kama hayo, bado haijajulikana, ila alionekanika kufahamu mambo mengi sana. Ilikwenda mpaka jioni ndipo Junior aliamka tena. Alikuwa ameandaliwa maji ya kuoga, hivyo akaenda kuoga na kisha akawa ameandaliwa chakula kizuri sana. Bibi Sara alifanya yote hayo kutaka kumwandaa ili amwambie kile anachokitaka. Aliamini kwa yote aliyokuwa ameyafanya Junior hatokataa kile atakachomwambia anataka yeye. Mpenzi, mtoto wetu huyu inahitajika tumwandalie msingi mzuri, nipatie hati ya nyumba yenu na bilioni 1 kwa ajili yake. Junior akamtazama Sara kwa muda kisha akamjibu, hati ya nyumba yetu ipi kama sio hii, na hizo pesa nyingi mimi natoa wapi? Sina kazi yoyote ile. Sara akashtuka hakuamini kile Junior alichokuwa anakijibu. Junior, upo sawa? Nipo sawa mke wangu, lakini usijali, nitatafuta tu kazi mtaani huko, nitakupatia hiyo pesa. Sara kabaki amini kile ambacho Junior anamjibu. Bi Anima pia alikuwa akisikia mazungumzo yale, ndipo akamuita mwanae pembeni. Sara, kwa nini ulimpa ile dawa au? Mbona naongea vitu vieleweki? Hata mimi sielewi mama, nilimkandia yote nia ni kwamba anisikilize mimi, la sasa sielewi imekuwaje. Sara, kumbuka uliambiwa kwamba utumie siku 3, wewe umetumia yote siku moja, kwa nini? Mama, tufanyaje sasa na au ni imeharibu. Mama. Sara machozi yalianza kumtoka. Hapa hakuna namna. Mpigie simu yule mtaalamu haraka sana uende. Kweli Sara akafanya hivyo, ndipo kuwasiliana na mganga akamwambia kwamba afike siku ya kesho nyumbani kwa mganga, kwani kwa wakati ule alikuwa akihudumia wagonjwa wengine. Sara alihisi kuchanganyikiwa, alijua kwamba atamfanya Junior amsikilize kwa haraka, lakini matokeo yake akamfanya awe hakumbuki kabisa ya nyuma kuhusu yeye. Binti alihaha, aliona kama kesho haifiki walau hata akapewe dawa nyingine, alijuta hata kutumia madawa ya waganga. Upande wa Nuru jioni hiyo ndipo aliamka walau akapata nguvu mpya na kuanza kulia juu ya mwanae aliyempoteza. Kesi ilibidi amuhifadhi mtoto yule kama mwanaume, alijikaza kukamilisha lile na kurudi zake kwa Nuru. Alimkumbatia kwa hisia kuonesha kwamba alikuwa anampa pole ile inayotoka moyoni. Haya, jikazeni basi, napika uji hapa tunywe, kesho tutaondoka mrudi kwenu kwa kuwa mnapafahamu. Mimi waga nafikaga hadi huko mjini kuombaomba, napata lifti za magari na kwenda. Asante sana bibi, sijui bila wewe ingelikuwaje, kwa nini lakini unaishi huko msituni? Ni hadithi ndefu sana, acheni tu, tukikutana tena nitawasimulia. Hapana, kwa wema uliotufanyia tunahitaji kwenda na wewe kwetu. Msijali, mimi nipo, tutakuwa tunaonana tu kwa sababu nina mgonjwa wa muda mrefu sana waga namuuguza. Bibi yule alipomaliza kupika uji huo alimwekea Kesi na mwingine Nuru, wakawa wameanza kunywa na kupasha mchango. Walipomaliza ndipo akamwambia waingie ndani akampe mgonjwa wake wa ndani uji na kisha wajiegeshe kusubiri pakuche. Giza likiingia wanyama uwaga wanapita pita na sio salama kwao. Kweli waliinuka sasa na kuingia ndani ya banda hilo. Kufika bibi yule alikuwa na yule mgonjwa wake anayelalaga tu, ndipo akamuinua na kumpa uji. Lakini Nuru kumtazama mgonjwa yule alishtuka kuamini kile alichokuwa amekiona mbele ya macho yake. Hata Kesi naye alishangaa, walipigwa na mshtuko zaidi ya shoti ya umeme. Hata mgonjwa yule ambaye alikuwa amekaa miaka karibia 5 pasina kuongea, lakini kwa mara ya kwanza alizungumza mbele ya yule bibi akaita Nuru. Bana. Jambo gani tena hili? Nani huyu? Sawa, ngoja tucheke msikilizaji, huyu mtu ni nani? Nuru naye alijibu akiwa anatetemeka, mama, mama, mama. Binti alijawa na uoga, anafahamu kwa miaka mingi mamake alipoteza maisha katika ajali ya bomu, lakini pia haikuonekanaga ni wapi mwili wake ulikuwepo. Alijua kwamba ni kati ya wale ambao walikuwa wameungua sana kiasi cha miili yao kutoonekana, basi ndiye Dr. Samila. Leo bibi alikuwa amekutana na mama yake uso kwa uso.
Mwanamama huyo alikuwa amefuba kweli kweli, rangi imebadilika na Nuru kama Dr. Samila yule wa zamani, lakini haikumzuia Nuru kushindwa kumtambua mama yake. Alimuita mama yake, lakini kumsogelea na kumgusa ndipo alishindwa. Bibi yule kuona vile ndipo akamtuliza Nuru pamoja na mgonjwa wake yule ambaye sasa tumemfahamu kwamba ni Dr. Samira. Kwela shukuriwe Mungu, huyo mgonjwa leo ameongea, amekuona wewe mpaka kazungumza, sio rahisi kabisa. Niambie, ulimchukua ukamweka msukule mamangu au niambie wewe ulimchukua? Alifoka Nuru, ndipo kesa kama mtuliza Nuru, usimhukumu kwa haraka, tulia tuambie imekuwaje, tafadhali tulia. Kumbuka bibi huyu ndiye ametusaidia, tafadhali Nuru, hebu tulia na kuomba. Hata Bi Samira mwenyewe kwanza aliweza kuinua mkono yake na kumpa ishara binti yake kwamba amshike kwanza. Nuru alikuwa na uoga, lakini bibi yule alimtaka amshike tu, ana shida yote ile. Nuru kwa uoga akamsogelea mama yake akamshika mikono na pale pale mpaka akamkumbatia. Nipo salama mwanangu. Ni mimi mama yako, nipo hai, nimeishi maisha ya tabu sana. Siamini kama leo umekuja mwanangu Nuru. Nuru yangu, nimekuona, siamini kabisa umefanya mpaka eti nimezungumza mwanangu. Asante kwa kuja kunirudisha tena ulimwenguni. Mama, ilikuwaje mamangu? Nini ambacho kilikupata mama? Tunajua kwamba ulituachia majeraha moyoni, siamini hata ilikuwaje mama. Acha tu mwanangu, Mungu akiwa hajapanga mja wake likukute jambo basi hakika halitakupata. Anajua namna ya kuweza kukikinga. Nilipangiwa ajali lakini acha tu, nilipona mwanangu. Dr. Samila ndipo alianza kumsimulia binti yake jinsi ilivyokuwa. Ni kwamba siku ile alikuwa katika gari, ndipo akahisi kuna hewa nzito sana inatoka. Aligundua hiyo sio hali ya kawaida. Haraka sana Samila akawahi kufungua mlango, lakini alipotaka tu kutoka ndipo bomu likajibu na kutoa mlipuko hata. Dr. Samila alijikuta akiwa ameangukia sehemu ya mbali sana. Akaacha waliokuwa nyuma yake wakihangaika, wengine wakishuka kujaribu kukimbia, lakini haikusaidia, bomu lilikuwa limeshaenea, wakateketea na wengine kujeruhiwa. Hali ile ikamfanya Dr. Samila kuchanganyikiwa, na wakati ule akili haikuwa sawa kabisa. Alikimbia tu kama mtu aliyekuwa amechanganyikiwa na asijue wapi anakwenda. Alikuwa anakimbia huku akiwa anahisi kama moto ule ulikuwa unamfuata. Ndipo mbele kuna gari kubwa aina ya lori alilikuta limesimama, akaamua kupanda tu na kujificha kule nyuma. Kwa kile kilikuwa kimechanganyikiwa, alihisi kama katika gari lile ndipo nyumbani kwake, hivyo moto ule hautampata. Alikuwa akihema moshi ule kwa kiasi fulani ulikuwa umemuingia mwilini, na jinsi alivyokuwa anakimbia kama chizi alihisi uchovu, mwisho akapoteza fahamu. Hakujua nini ambacho kiliendelea, lakini mwisho alijikuta ameamka akiwa yupo katika banda la bibi yule, si wa kuongea wala kufanya chochote kile. Mwili ulikuwa umepooza kwa ile picha ya mlipuko wa bomu aliyokuwa amekutana nao. Dr. Samila aliposimulia hivyo ndipo bibi yule akaongeza, mimi nilikuwa nikitoka katika harakati zangu za kuombaomba msaada huko mjini, ndipo kuna lori niliomba wanisaidie kurudi huku kwangu. Nikamkuta mama yako katika hilo lori. Afya yake tu nilijua kwamba hayuko sawa. Wakati wa kuteremka ndipo nikateremka naye, hata wale wenye lori hawakujua chochote kile. Nilifika naye wakati huo ameamka, lakini mwili wake hauna nguvu. Ila nijitahidi, tulipokuwa tumefika huku ndipo hali yake hii hapa ikawa imemkumba. Lakini kabla ya hilo alikuwa akitamka majina ya watu zaidi. Alitaja Amiri, Nuru na Hemed. Huyo Amiri ni mjomba wangu, ni ndugu wake wa damu kabisa kama mapacha. Mjomba siku zote alikuwa ana imani kwamba dada yake upo. Hata baba yupo katika ugonjwa kama wako, lakini kila apatapo fahamu basi husema kwamba amekuona upo. Nashukuru Mungu leo kanifuta machozi ya kile nilichokipoteza. Dr. Samila ndipo akamshangaa mwanae amepoteza nini. Ikabidi Nuru naye amueleze mama yake kila kitu kilichotokea mpaka ya kufika pale. Dr. Samila alilia tu, ndipo akamkumbatia binti yake huyo. Pole mwanangu kwa kupitia kama niliyoyapitia mimi mama yako, pole sana mwanangu. Utapata mwingine aliye mzuri sawa. Mama, kukuona wewe hapa najihisi kabisa kama sijapoteza chochote mama yangu. Hujui tu leo nilivyo. Sipati picha mjomba wangu na wote wakipata habari hizi. Hakika ilikuwa ni furaha licha ya eneo walilopo na matatizo, lakini kitendo cha kukutana tu kwamba ni wazima, hakika furaha yake haikuelezeka. Hatimaye tumemwona Dr. Samila ambaye kulikuwa na utata sana wa mwili wake, lakini ilijulikana amepoteza maisha na sasa ameonekana kumbe ni mzima, na kitendo cha kukutana binti yake Nuru amepona kabisa ise. Basi bwana, siku hiyo Awetu aliandaa chakula mapema, alioga, akajiweka sawa kwa ajili ya mumewe. Alipohakikisha kwamba amekaa sawa, ndipo kila muda alikuwa anaangaza kitini kama atasikia honi ya mumewe kama amerudi. Alisubiri mpaka kaanza kupata wasiwasi, ndipo akaamua sasa kumpigia simu. Simu iliita na kuita pasina kupokelewa. Alipata wasiwasi, lakini akajipa moyo kwamba mumewe ana majukumu mengi, hivyo ampe muda wa kutosha Huenda atarudi tu japo kwa kuchelewa. Awetu akarudi tena chumbani kwake na kutazama kwenye kioo jinsi alivyo. Alikuwa ni mzuri si haba. Aliongeza na wanja, alijua fika lazima mheshimiwa afurahi. Aliwasiwasi pia ilikuwepo mpaka nyumbani kwa Pleti na mumewe. Nuru alikuwa hajarudi nyumbani. Nuru hatakiwi kuwa kazini mpaka muda huu. Sawa, anategemewa lakini anatakiwa kurudi nyumbani kutokana na hali yake jamani. Basi wache nimpigie simu, kama bado yupo kazini nitamfuata. Alijibu Mr. Mili, lakini naye pia akaambiwa na kijana Hemedi, hapana mjomba, pumzika tu, nitamfuata mimi. Leo nimerudi kutoka chuo mapema, nipo off, nitakwenda mimi. Basi walikubaliana hivyo. Sasa wakawa wanampigia simu nia wasije wakapishana naye njiani. Simu iliita pasina kupokelewa, hali ilikuwa imezaa sintofahamu kwa wazazi hao. Mr. Mili akaona hapa kaliki hapa, akaondoka usiku huo akiwa na Hemedi kwenda hospitali kuangalia imekuwaje. Wakati huo Awetu naye alikuwa amesubiri mpaka kupitiwa na usingizi, mumewe hajarudi nyumbani. Mr. Mili alirudi nyumbani ikiwa ni saa 6 usiku, ndipo akampa taarifa mkewe kwamba wameambiwa Nuru aliondoka kazini mapema sana na kusema pia anakwenda. Nimempigia simu na Junior pia kujua huenda amelala kwa kakake huko leo, lakini simu yake naye inaita haipokelewi, labda ameshalala labda. Basi huenda atakuwa kwa kaka yake, tumuombee tu pakikucha basi tutajua, japo moyo wangu ni mzito sana kukubali hili. Hebu ngoja nimpigie Awetu usiku hapa ni dharura. Bi Preti kweli akawa ameingia ndani akachukua simu yake na kumpigia mkamwana wake huyo Awetu. Awetu alikuwa amelala lakini akaamshwa na hiyo simu. Halo mama, Awetu mmeshindaje huko? Salama tu mama, sijui nyie huko. Safi, wifi yako Nuru amekuja huko eti nadhani kwamba amesahau hata kutuambia. Hapana mama, hajaja wifi, hata mume wangu pia mpaka sasa hivi hajarudi. Naangaza hapa kote simuoni hajarudi. Bi Preti ndipo alichanganyikiwa mara mbili sasa kwa taarifa zile. Akamueleza mumewe na wote wakawa wamehaha ndani hapa kukalika. Walimpigia simu hadi kesi dereva wa Junior, yeye simu yake ilikuwa haipatikani. Hapo ndipo alichoka Bi Preti mpaka machozi yalikuwa yameanza kumtoka. Mumewe ndipo akamtuliza. Usiwaze vibaya basi. Hebu tuwaze kwamba atakuwa sehemu salama. Junior hatakaki kutembea tembea na walinzi. Namwambiaga tu mara nyingi sana lakini haelewagi, ona sasa. Nahisi watakuwa pamoja, wacha tu pakuche nijue ni cha kufanya. Usiku ule ulikuwa ni mrefu sana kwao. Palikwenda mpaka asubuhi. Sasa ndipo Awetu alifika nyumbani kwa wakwe zake huku akiwa analia. Mr. Mili aliwacha hapo, kisha yeye na Hemedi walikwenda ofisini kwa mheshimiwa kumwangalia au kupata taarifa zake zote zile. Huku alipata majibu kutokana na mwakilishi wa mheshimiwa anayemkaimu mheshimiwa pindi akiwa hayupo ofisini. Waliambiwa kwamba alitoka jana akiwa na dada yake mjamzito anayejulikana kwa hivyo jina Nuru. Sasa na kuomba kaimu nafasi yake, kuna kitu hakipo sawa hapa, fanya majukumu yako vyema kabisa kijana wangu. Mr. Miller akamuomba yule mwakilishi wa mheshimiwa, naye hakuwa na iana, aliahidi kila kitu kitakuwa sawa na endapo kama kuna shida basi wasisite kutoa taarifa. Upande wa Sara, asubuhi hiyo alitoka kwenda kwa mganga wake mapema sana. Alipewa maelekezo yote hivyo akafika. Alifanikiwa kuonana na mganga huyo akamweleza kila kitu alichokuwa amekifanya na kilichotokea. Haulikosea hapo kwenye kumpa dawa hiyo kwa mara moja. Umemzidishia sana. Sasa kumgangua kwake kutachukua siku 7. Kuna dawa nitakupa ukampake, nyingine umnyweshe, atarudi kuwa sawa, kisha ndipo utampa tena limbwata unayotaka wewe. Salapozi likamuisha. Aliona kwamba siku 7 hizo kwa alichokuwa nakitaka yeye kama ni siku nyingi sana, lakini alijikaza akakubali hivyo hivyo. Alipatiwa dawa na sasa akawa na mgangua na zingine za kutumia pale akishamgangua akikaa sawa. Mr. Mili akiwa na Hemedi sasa walirudi nyumbani wakitafakari cha kufanya. Pleti na Wetu wao walikuwa wakilia tu. Amela akamuita mkewe pembeni na kuzungumza naye ili Awetu asisikie. Mke wangu, huenda mashaka ya Nuru yalikuwa kweli. Huyo mwanamke aliyezaa na Junior sio mtu mzuri. Ndiye tuliyemkuta pale mtoto wa Anima. Huenda walikwenda kumuona mtoto kama Nuru alivyokuwa amepania, lakini ndipo yakatokea haya. Asa ni kupajua naishi wapi ndo tatizo. Hawezi kunifanyia hivi, kwani nimekosea nini mimi? Waniachie wanangu mimi jamani. Hata Mr. Mili alikosa cha kusema, hajui wapi atampata Anima na mwanae, kwani walikuwa wanahisi itakuwa ni Junior na Nuru wako huko. Walichekecha akili mpaka walichoka na muda ulikwenda. Ilifika muda wa mchana, Mr. Mili akajitoa muhanga kazunguke tu kuwatafuta, japo haikuwa rahisi. Basi walitoka wote nje, ndipo kabla hawajaondoka mara mlinzi akafungua geti na akaingia bibie Nuru akiwa na kijana Kesi. Walifika wao wawili kwanza. Wote kwanza walishangaa kwa muonekano ule wa Nuru, alionekanika wazi ameshajifungua. Preti akamsogelea kwa kitetemeka. Nuru, umejifungua, mtoto yuko wapi? Mbona upo hivi? Junior yuko wapi?
Niambia kuna nini ambacho kimetokea, mbona upo hivi? Akauliza maswali mengi Pleti, huku wote wakiwa wameduaa, walijawa na shauku ya kutaka kujua nini kilichotokea. Msikilizaji, tuweke nukta hapa, alafu katika sehemu inayofuata naongelea sehemu ya 11 na ya mwisho kabisa, nitakujuza nini kilijili na nini ilikuwa ni hatima ya kila kitu, nini ilikuwa hatima ya Sara, kwa sababu mtu mwenyewe mbaya aliyebaki ni Sara na ni mama yake. Lazima hawa wapate kuadhibiwa na kutoweka kabisa ikiwezekana katika dunia ili mambo yabaki kwenye mstari. Usikose sehemu ya 11, tutakuwa tumalizia kabisa simulizi yetu nzuri kweli kweli, Yatapita Tu, iliyotungwa na Mama Hood na kusimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Mwisho wa simulizi hii itakuwa ni mwanzo wa simulizi ya Wakuntu. Nimekuambia katika sehemu ya 11 na ya mwisho nitakupa dondoo kwa ufupi ya simulizi ya Wakuntu. Hakika utapata kujua tunakwenda kusikiliza simulizi gani baada ya Yatapita Tu. Tukutane katika sehemu ijayo msikilizaji, ndani ya SMX App. Kama unasikiliza hii kupitia YouTube channel, basi SMX App Wakuntu iko kitambo sana mpaka mwisho. Tukutane huko kwa burudani zaidi. Bye bye.